Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, habari za wakati mtazamaji wa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Furaha imetawala nyuso kama hivi ambavyo unaziona, sanjari na mwenzangu hapa, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia, baby face, sura ya kitoto, na yote ni katika kuelekea kongamano kubwa kabisa huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo litafanyika viwanja hivi Mnarani hapa kwa Mzee Simba, ambapo bonge la surprise safari hii Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri atakuwa nalo. Yote ni kuanzia siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 8, yani siku ya kwanza ya mwezi wa 8 tutakuwa tuko hapa. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, lakini kuhakikisha kwamba katika 1 na 2 matukio mubashara utayapata hapa kuanzia muda wa saa 10 siku ya Ijumaa. Heri Mpingashari, jambo kubwa, kongamano la huruma Mwenyezi Mungu, majukwani tumerudi tena. Nini ambacho nataka kuambia hawa
Baada ya miezi 6 kutofanya kongamano lolote, daktari alikuwa huku na kule akiwa amesafiri sehemu mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali, lakini pia alikwenda mpaka pale Mambrui nchini Mombasa, kwenda kote kusambaza dawa, kusambaza dua kutoka katika kituo chake cha FDC Firdaus Dua Center.
kabisa? Naam.
Lakini sasa wana Kisemvule nadhani baraka wamepata kubwa sana, neema wamepata kubwa sana, kwa sababu katika sehemu ambayo maombi yamekuwa ni mengi sana, haje na huku haje na huku, ukitoa Chamanzi njia ya maji matitu, basi unapapata Kisemvule. Kisemvule wameomba sana, haje na huku haje na huku, hatimaye kilio chao kimesikika. Meneja mkuu wa FDC Bwana Kamilagwa pale amemfikishia Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwamba bwana, wana Kisemvule, hebu tuanze na wana Kisemvule kwanza. Ndipo unaona kama hivi balaa linaanza rasmi siku ya Ijumaa, balaa chanya, maana kuna balaa hasi na balaa chanya. Hili ni balaa chanya kwa maana daktari ni mtu wa dua wa kuwasaidia baadhi ya watu waliopatwa na matatizo hasa ya kichawi, mambo ya hasadi haya, ni sihiri kwa ujumla tuseme. Yeye ndo ni mwamba zaidi wa kufanya vitu kama hivyo.
Heri timu yetu ya media toka mwezi wa 7 tarehe 3 au 4 tulikuwa tunafanya summarize ya kuhesabu zile message ambazo walikuwa wanatuma.
Ndio.
Nadhani Mlamleni walikuwa wameongoza kwenye kura hizi kwamba tunamtaka Sheikh Sharif aje huku.
Ndio. Tunamtaka.
Lakini unadhani kwamba hawa ambao wamepata nafasi ya 3 ndio leo sasa watakuwa wa kwanza, jambo linakuja. Kwa nini Sheikh Sharif asingewapa wale wa Mlamleni kwanza?
Ndio. Wa kwanza. Tunaambiwa kwamba kuna muda usikalili kwanza. Hata wa mwisho pia anaweza kuwa wa kwanza na hata wa pili anaweza kuwa wa tatu pia.
Kwa kwanza.
Kwa hiyo usikariri ndicho ambacho alichokifanya shehe, kwamba hawa walioshika nafasi ya tatu, nianze na hawa kwanza, nitafata walionia nafasi ya pili, hatimaye nafasi ya kwanza pia tutaenda pale maeneo ya Mlamleni ambapo wale wamekuwa ni wengi sana, comment zaidi ya 200,000. Hizo ni comment tu, watu wana comment aje na huku aje na huku, jamani aje huku aje huku. Alafu bora wangekuwa wana comment sehemu ambapo daktari hajawahi kwenda kutamayuri, hajawahi kwenda kuwafanyia dua, lakini ni sehemu ambayo alishawahi kwenda, alishafanya mara moja pale, lakini bado hawajamchoka kutokana na matatizo yao mengi yamekuwa yamefunguka, mambo yamefunguka sasa hivi yamekuwa mazuri tangu daktari akanyage katika ardhi ya Mlamleni, mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo daktari ana maana yake, kwa nini ameanza hapa, ataenda kumalizia pale Mlamleni, lakini pia alitoa ratiba, ameanza sasa hivi sasa rasmi kuzunguka sehemu mbalimbali ambapo alipokuwa anaombwa sana.
Na huu ndio uwanja ambapo jambo kubwa kabisa hili litafanyika. Labda nini wakitegemee sasa watu wa hapa Mnarani kwa Mzee Simba?
Wategemee makubwa mno, wategemee makubwa kwa sababu moja, daktari hajawahi kwenda sehemu kuacha legacy mbaya, hajawahi kwenda sehemu kuacha kumbukumbu mbaya.
Na uwanja huu umeuona?
Na uwanja mashallah, uwanja mzuri, uwanja mkubwa, na wana Kisemvule natumai kwa sababu tangu tunapita huko na gari yetu, watu kila mtu anauliza bwana, jambo ndo linaanza ndo linaanza, jamani jambo Ijumaa Ijumaa. Kwa kila mtu, watu wana hamu nalo ili jambo lianze mapema iwezekanavyo, kwa sababu watu wanamuona tu mtandaoni mambo anayofanya, Wengine wanasema je, ni kweli?
Watu wanamnalo.
Wengine wanasema ngoja tukashuhudie siku ya Ijumaa kwa sababu limekuja mtaani kwetu.
Ngoja tukashuhudie siku ya Ijumaa. Bwana, ngoja tuingie mtaani sasa tuwasikize hawa wadau ambao wao tunawapa nafasi ya kuwakaribisha watu tutakuwa nao katika kongamano hili tarehe 1 mwezi wa 8 2025 siku ya Ijumaa. Nyuma ya kamera yuko Wadhi, mimi ni Baby Face sura ya kitoto. Twende tuangalie wanasemaje mtaani.
Naam, asante Alhabibi Mungia, na nipo maeneo ya Kisemvule hapa ambapo jambo kubwa kabisa linafanyika siku ya Ijumaa, na nataka niongee na baadhi ya wenyeji wangu wawili watatu ambao nakutana nao maeneo haya ya Kisemvule. Hapa ni Kisemvule na nimekutana na vijana wenzangu ambao wanatafuta riziki zao kwa halali kabisa, wajasiriamali wa mambo ya nywele. Unaambiwa fundi mkweli ni kinyozi, kwa sababu nywele zako lazima umwachie yeye. Kwa hiyo vinyozi ndio nimewakuta hapa. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari yako?
Heri kabisa, vipi hali?
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Allah.
Upepo wa Kisemvule ukoje?
Namshukuru Mungu katujalia neema.
Ndio. Uko shwari kabisa.
Upepo murwa kabisa, upo vizuri naam.
Sawa, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, unamjua unamsikia sikia?
Sheikh Sharifu Abdul Kadiri na namsikia sikia tu na kwenye mitandao ila sijawahi kupata kumuona live.
Ndio.
Ila sasa nzali siku ya Ijumaa nakuja hapa nataka kumshuhudia live, maana katika kijiji chetu hiki dua muhimu.
Dua muhimu sana.
Dua muhimu sana, inahitajika dua.
Na masuala mazima ya dua ndio yamewajia hapa.
Naam, naam, nashukuru Mungu neema hiyo kutembelewa na watu wazito kama hawa waliojaliwa neema ya Mwenyezi Mungu Sheikh Sharifu. Inshallah Allah akijalia tutakuja kuja kumuona kabisa.
Umesema kutembelewa na magwiji wa dua kama hawa Afrika Mashariki na Kati ambao wamekuja Kisemvule hapa.
Naam, naam.
Na tunatamani kusikia neema kama hiyo.
Naam.
Haitakiwi uje wewe kama wewe.
Naam.
Ungependelea kuja na nani labda? Familia, mke, mtoto, baba, mama.
Nitakuja na hapa kwa hapa tu nipo tuna ndugu zangu, nitajitahidi kwa sosoja sosoja, tutakuja kuhudhuria kwenye dua inshallah.
Mtakuja kuzulia kwa sosoja sosoja.
Naam, naam.
Sawa. Kwa majina hujaniambia jina gani?
Kwa jina naitwa Hamali Lwalio.
Hamari, mwenyeji kabisa wa Kisemvule.
Naam. Mwenyeji kabisa Kisemvule hapa.
Basi sawa, Sheikh Sharifu anakutazama yule pale.
Naam.
Ungetamani kumwambia kitu gani? Yule pale anakutazama.
Sheikh Sharifu, yani cha kwanza kabisa mimi nataka aniombee dua mimi kama mimi yani.
Ndio.
Na mambo na matarajio mengi sana nahitaji kama
Kama kijana una ndoto nyingi sana.
nahitaji kuyafikia, nahitaji dua zake yani.
Basi inshallah Ijumaa tujumuike hapa.
Allah ajalie. Inshallah, inshallah.
Sawa, itakuwa mchoyo nisipoongea na baadhi ya vijana wengine ambao nimekutana nao hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Asalamu Mimi naitwa Rajab Fasihi Swaleh.
Unaitwa nani Sheikh? Naam?
Rajab Fasihi Swaleh.
Rajab Swalehe. Rajab Swalehe, umevaa kofia yako nzuri kabisa, manake tunatiki.
Rajab Swaleh. Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki sawa, lakini itakuwa hatuwezi kutiki vizuri kama dua zisipoingia hapa katikati, kwa sababu dua ni muhimu.
Sahihi kabisa.
Na Kisemvule tunaanza na dua.
Yaani sisi tunashukuru kwa ujio huu, ni ujio uliokuwa wa faraja kwetu kwa sababu sehemu yoyote ili ipatikane amani lazima dua iwepo, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huko nyuma tunasikia sikia tu Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu, Sheikh, kama mimi ni mwenyeji lakini waga sikai sana hapa.
Ndio.
Lakini hivi nitakuja kushuhudia kabisa zile dua na nitapata baraka kutokana kupitia dua ambazo za Sheikh Sharifu siku ya
Ndio. Siku ya Ijumaa hiyo. Kama kijana natamani kusikia ndoto zako hasa, kwa sababu Daktari Sheikh Sharifu anatembelewa sana na vijana na anawafanyia sana dua pale na mambo yao hatimaye Mungu anawafungulia. Wewe ndoto zako labda hasa ni nini?
mimi ndoto yangu ya kwanza nipate dua kama mimi kama mwenzangu.
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu vingine vinatukwamisha kutokana na nini?
Ndio.
Vijana sisi tunataka tuendelee mbele, lakini kutokana na mazingira tofauti tofauti vitu vinakwama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukipata dua kupitia baraka zake Mungu na kupata dua kutokana na Sheikh Sharifu, mambo yataenda vizuri kabisa na inshallah.
Ndio. Kalama aliyopewa. Ndio. Sawa. Ungetamani kuja na nani labda siku ya dua ambayo siku ya Ijumaa ndio tunaanza?
Mimi pale na wapwa zangu na dada yangu wengi kama wa kutosha, na watu wengine kwa sasa hivi mezali matangazo lipo official, tutatoa taarifa majirani na watu wengine waliokuwa mbali na hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna watu wengine wanatamani dua hizo wazipate lakini wanakosa hizo fursa. Kuna mwingine yupo Mkuranga huko, kuna mwingine yupo wapi huko Manusembe, unabeba, na kuna dua ya bure, dua ya bure, alafu kupata baraka za bure, Tuje kujumuika kwa wingi ili mambo yaende.
Ndio. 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 Hakuna kiingilio.
Hakuna, ni bure kabisa.
Ndio.
Sisi na mguu wako na muda wako uje hapa upate nini?
Ndio.
Upate hiyo dua. Sasa
Viwanja vya kwa Simba, kwa mzee Simba.
kwanza Simba kabisa, kwanza Simba.
Ndio.
Jamani, karibuni sana, muwe free, muwe msiogope kabisa.
Ndio. Ndio, wasiogope kabisa.
Wasiogope kabisa. Hiyo dua ni bure kabisa. Hakuna mtu ambaye anakuja kuambiwa tiki hapa labda Oktoba tunatika hiyo ilikuwa.
Shehe anasema uje tu na maji yako, haijalishi umechota kwenye bomba, umechota wapi, weka kwenye Chupa maji yako uje nayo. Haji nayo yeye, wewe ndo uje nayo.
Uje nayo wewe.
Ndio.
Ah, sawa kabisa, sawa kabisa.
Ndio, kwa ukifika pale njoo na maji yako vizuri kabisa, na hata hao wewe, kwa sababu umetuahidi utakuwa balozi mzuri, hata hao ambao utakaowaambia utawaambia waje na maji yao kwenye chupa.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Basi inshallah tuombe uzima kwa sababu nani Ijumaa ni siku na sisi wote tutafika huko Mungu akipenda.
Ndio. Basi nikushukuru sana.
Ah, sisi tunashukuru sana.
Naitwa Faraji Eliasi.
Faraji, matangazo yanapita kwamba Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadiri atakuwepo hapa siku ya Ijumaa. Matangazo hayo unasikia?
Nasikia na nayapata vizuri yani.
Umejiandaje labda kwenye kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu?
Aisee, nimejiandaa vizuri sana, vizuri, nitakuwepo na
Unamfahamu Sheikh Sharifu?
namfahamu, namsikia na sija kufuatilia.
Ikitokea umeonana naye uso kwa macho, labda ungependa umwambie kitu gani?
Aisee, ningependa nimwambie nisaidie na azidi yani kupambana ili na sisi
Kwenye biashara humu vipi? Hamna ile mnauza hamna. Unauza alafu ukifika jioni unaangalia hela tofauti na vile ulivyouza.
hiyo kwangu mimi haijawahi kutokea, lakini wapo wanaosema hivyo yani
Kwa unatamani pia adhibiti kabisa ili sikutokee.
kabisa kabisa.
Umejiandaje kuja na nani kwenye kongamano hili ambalo litaanza kesho kutwa siku ya Ijumaa?
Aisee, nimejiandaa kuja na marafiki zangu, ndugu zangu na jamaa karibu yani.
Habibi Mkumba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na hongera.
Asante sana, nashukuru, nashukuru.
Mwitikio kwanza, mwitikio upoje? Maana umetoka mbali huko, nimesikia umepita mpaka Mkuranga. Mwitikio ukoje?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kwa herufi kubwa.
Kwa nini alhamdulillah mara tatu?
Nasema alhamdulillah mara tatu kwa sababu nikisema mara moja nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mungu ametuitikisha kwa watu. Watu wameitikia, watu wamekubali, watu wanasubiri kwa hamu ujio wa Daktari Sheikh Sharifu Firdausi katika viwanja hivi katika ardhi ya Kisemvule.
Miezi sita, takriban miezi sita daktari hajafanya makongamano. Unahisi kongamano hili litakuwa na upekee kiasi gani?
Kwanza wanatakiwa kujua, Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo mkuu. Kwa hiyo kimya cha Daktari Sheikh Sharifu Firdausi kinakuja na mshindo mkubwa sana, na tunakwenda kivyengine kabisa. Muda wote aliokaa kimya alikuwa anaandaa bakora, alikuwa anaandaa tiba, alikuwa anaandaa mikwaju kwa ajili ya wanga na wachawi wa Kisemvule na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanyika mahala popote yanakwenda kufanyika hapa. Tumesikia kwamba Kisemvule kuna majini viswaswadu, kuju kuna majini takataka gani, lakini kiboko yao ndo anakuja na atakwenda kusambaratisha vyote.
Mazito. Nimeongea na moja ya ndugu zangu waliokuwa huku, majirani wa huku, wanasema kuwa yale tuliokuwa tunaona mitandaoni jamani ni kweli. Unawapa majibu gani?
Yaani narudia tena, waliokuwa wakiyaona katika mtandao yawezekana wakaona makubwa zaidi ya yale, kwa sababu hapa tunakuja kivingine. Kule yawezekana ilikuwa ni wanasema ni kama trailer, picha kamili linakuja kuanza hapa. Huu ni mwaka mwingine na tunakwenda kivingine. Wakazi wa Kisemvule na vitongoji vyake wajiandae kupata makubwa sana, watashuhudia mazito mno, lazima, na tutawapa upendeleo wa kipekee kabisa, kwa sababu wao ni watu wamekuwa wa mwanzo katika hii season 2 ya Dr.
Upendeleo wa kipekee.
Sheikh Sharifu Firdausi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Mary.
Mary, unamfahamu Sheikh Sharifu?
Ndio.
Uko form ngapi wewe?
Form 2.
Yaani ukibahatika kuonana naye Sheikh Sharifu ungependa kumwambia kitu gani?
Ningependa kumwambia Sheikh Sharifu, naomba uniombee dua katika mtihani wangu wa form 2 niweze kufaulu salama, au kwa ujumla form 2 tuweze.
Pass mark zinazotakiwa.
Ndio.
Lakini pia naona uko na mwenzio hapa. Unaitwa nani?
Rukaya.
Rukaya. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadiri unamfahamu? Nini ambacho nakitegemea mara tu siku ya Ijumaa utakapotoka shule kuja hapa uwanjani kwa ajili ya kuja kumwangalia Sheikh Sharifu?
Mimi hapa kwa upande wangu nataka yani aniombee tu, maana mimi niko form 2 sasa hivi, kuna mtihani wa taifa ili tufaulu basi.
Na yani ungependa wewe uje na nani na nani wenzio wanafunzi wenzio uongozane nao?
Yani ningependa yani kwa pamoja wanafunzi wote wa Vikindu tuje.
Mje kwa pamoja.
Naitwa Zuena Muksi.
Zuena, unamfahamu Sheikh Sharifu?
Namfahamu.
Kivipi? Mbona unatabasamu sana, unamfahamu?
Anamjua show zake.
Show zake unazijua?
Sadaka.
Kivipi?
Alikujaga nyumbani Vikindu. Alionyesha maajabu yake, mashallah.
Kwa hiyo na ulipopata taarifa kwamba anakuja hapa, hamu yako ikoje na shauku ya kutaka
Yaani nina shauku kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kuondoka, hivyo sitaondoka. Japo kwa siku moja, lakini sitaondoka.
Tunakupa nafasi ya kumwambia neno sasa, ungependa umwambie kitu gani Sheikh Sharifu?
Namuomba na maradhi ambayo yananisumbua kwa muda mrefu. Hivyo namuomba anifanyie dua inshallah kila la heri, maradhi yangu yote yaondokane. Pia na jambo langu ambalo lilitakiwa lifanyike tarehe 7 mwezi wa 8, hivyo limevunjika ghafla. Basi naomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa hilo.
Labda ungependa umwalike nani na nani uje nao?
Kwa sasa hivi sina, ila tu dua zake kwangu zinatosha.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tumeyakusanya hayo mimi na ripota mwenzangu hapa Heri Mpingashari. Tuligawana maeneo, yeye alienda eneo moja, mimi nikaenda eneo jingine, nikaenda eneo la tatu, akaenda eneo la nne, na hapa tulivyo kama hivi ambavyo unaona nyuma yangu ni Kisemvule hapa tukiwa tunahitimisha hivyo. Heri, maeneo ambayo umeenda wewe, mapokeo walikuwaje watu ambao wana hamu na hili jambo?
Sheikh Alhabibi Mungia, watu wana shauku kweli kweli, watu wana shauku kweli kweli. Wengine wanasema kuwa walikuwa wanamuona tu kwenye mitandao, wengine wanasema kuwa shehe yale ambayo alikuwa anafanya huko kwenye nchi mbalimbali ndio atakayotufanyia hapa au atakuja kuyafanya machache. Tukawaambia kuwa yale yote tena inawezekana yeye akawazidishia, kwa sababu kila sehemu anapokwenda anakuja na baraka yake, kila sehemu anapokwenda anakuja na baraka yake. Na shehe hajatembea tu mikoani, katembea baadhi ya nchi tofauti tofauti, lakini baada ya miezi 6 kupita kaja kuanza kwa mara ya kwanza. Sheikh Mkumba ameniambia hii inaitwa season 2. Season 2 kaja kuanzia katika ardhi ya Kisemvule. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana imewajia watu wa Kisemvule, na baadhi ya watu niliongea nao mimi wamefurahi mno, wamesema na tunamtaka yule mwenyewe, kama yule mwenyewe basi tutakuwa wengi sana. Na kuna dada mmoja pale nilimuona pale alikuwa anataja matatizo yake ya ndani kabisa, utafikiri sisi ndio kina Firdausi, kumbe sisi ni vijana wa Firdausi. Akasema nikimuona mwenyewe basi itakuwa vizuri zaidi. Tuna mazito mengi sana na hii ni kama baraka kwetu imetujia wana Kisemvule.
Na wewe ambao unasumbuliwa na maradhi kadha wa kadha, basi usisahau kuja. Siku ni Ijumaa tarehe 1 kuanzia muda wa saa 10 kamili pale Mnarani kwa Mzee Simba kwenye uwanja wa mpira, ndipo jambo letu kubwa litafanyika hili kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu. Crew nzima Firdaus tutakuwa tuko pale ili kukujuza hatua kwa hatua kile ambacho kinatokea katika viwanja vile vya Mnarani pale kwa Mzee Simba. Endelea kufuatilia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi. Tukutane Mnarani kiwanjani kwa Mzee Simba, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu. Twende pamoja.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie, wakati.